أفضل الأيام في كل الأعوام تلك العشر من رمضان. هنيئا أيها الأصحاب،
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baadhi ya faida katika masiku 10 haya ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika mambo ambayo ni muhimu kutanabaishana na kupeana kama faida ni upande wa kina mama. Baadhi ya kina mama kama tunavyofahamu, kuna wakati wanakuwa na dharura zao za kisheria. Sasa wao inakuwa vipi katika hili kumi la mwisho, kumi ambalo umepata kufahamu fadhila zake, kumi la kushindana, kumi la kutaraji kupata usiku wenye cheo, usiku ambao ibada ndani ya usiku huo ni bora kuliko ibada miezi 1000. Yushra'u lilmar'ati alhaid wan-nufasa, ni sheria inakubaliwa, inaruhusiwa, ni ruhusa kwa wanawake ambao wanakuwa na dharura, kama mwanamke akiwa katika siku zake au mwanamke labda amejifungua yuko katika nifas, ihya'u layali al-ashr al-awakhir, na wao pia wanashiriki katika kuhuisha haya masiku 10 ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ibada wa taat, na taa mbalimbali wanaweza wakashiriki na watu wengine katika ibada, illa salata wat-tawafa bil-Kaaba wal-i'tikafa fil masjid. Mwanamke akiwa katika dharura zake anaweza kushiriki katika mambo yote isipokuwa haya matatu. Hatoweza kuswali, na kama yuko Makka hawezi kufanya tawaf, na kama yuko katika misikiti ambayo hufanyiwa i'tikaf hawezi kufanya i'tikaf. Lakini mambo yote anafanya. Fataqra'ul Qur'ana duna an tamassa al-mushaf. Anaruhusiwa mwanamke akiwa katika hali hizo tulizozitaja, anaweza akasoma Qur'an kwa sharti asiguse msahafu. Hilo la kwanza. Watadhkuru Allah ta'ala watastaghfiru rabbaha, swala la kumtaja Allah, kufanya istighfar, kuomba na mambo yote haya anaweza kuyafanya. Kwa hiyo ewe mwanamke wa Kiislamu ambaye upo katika dharura hii, usinyime nafsi yako fursa ukajitenga ukaona kwamba wewe hauhusiki, la, bali thawabu za Lailatul Qadri waweza ukazidiriki na ukawa umeshiriki pamoja na Waislamu wengine. Wa idha kana al-udhru ash-shar'i qad mana'aha min qiyami hadhihi al-layali al-fadila, itakapokuwa zile nyudhuru za kisheria ulizonazo zimekuzuia kusimama kuswali, wa kana min adatiha qiyamuha kulla am, angalieni fursa na rehma za Allah. Ikawa wewe ni katika wale ambao kila mwaka huwa unasimama, lakini mwaka huu umekuja maskini, umekuta huko katika dharura kama hivyo, huko katika nifasi umejifungua au katika dharura kama hizo, na wewe ulikuwa ni katika wadau wa qiyamul layl, ulikuwa ni katika wale wanaohuisha layali al-ashr al-akhir min Ramadan, yale masiku 10 ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Bila shaka insha Allah utakuwa ni katika wale watakaopata malipo tama, malipo timilifu. Fa fil hadith, kwa sababu imethibiti katika hadithi Mtume swalla salam anasema, idha maridha al-abdu au safara, pindi mtu anapougua au akasafiri, mtu ambaye ni mtu wa ibada, kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahiha, ataandikiwa thawabu za malipo ya yale aliyokuwa akiyafanya alipokuwa hajasafiri na alipokuwa mzima hajaugua. Kwa hiyo hani'an lakum ayuhal muslimun, pongezi yenu wale ambao ni watu wa ibada, ni watu wa qiyamul lail, ni watu wa kusoma Qur'ani, ni watu wa dhikri. Unapopatwa na tatizo ukaugua, ima ukasafiri au dharura yoyote ikakuzuia na yale mambo ambayo ulikuwa ukiyafanya ya kujikurubisha kwa Allah, kwa dharura hiyo Allah Jalla wa Ala anakuandikia malipo. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale ambao wanasikia na wakayafuata yaliyokuwa mazuri. Wajazakumullahu khaira wa ila liqa'in qadim.
هنيئا أيها الأصحاب، هنيئا أيها الأحباب، إن العشر قد دخلت وجاءت نفحة الإيمان.